Wengi washakula tano hizi, wanajua washakula tano. Sio hawa watu pekee, hawa walikuja na maagizo maalum na ndio kilichowakuta. Tunajua wanawaandaa, wanawatengeneza, wakipata sare wanawapa hela, wakitufunga wanawapa hela. Kuna wengine tuliwapangia tu kikosi cha kawaida wakapata matokeo, nasikia wamekula wali usiku kucha, yani hawajaamini, wanabadilisha vyakula kisa wamefunga timu moja kubwa sana barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club. Kakangu
Pape Ousmane Sakho ni kama amerejea kwenye yule Sakho ambao mlikuwa mnamtamani.
anajulikani Asmani Sako Pape, Propela Machine, Republic of Senegal. Unajua uchezaji wake jinsi ana mikimbio ya kimpira, mikimbio ya kiufundi, akimbia kapitiliza hadi kwenye mstari, anacheza vizuri, ni mchezaji ambaye aliyetulia na ndio haya tuliyaona leo. Washukuru waamuzi leo walikuwa nakula 10 leo Mtibwa. Walikuwa nakula 10 pasi na shaka na yote, wote tumeziona offside si offside, hazieleweki, sielewi elewi. Waamuzi sielewi, sijui ana kitu gani na Simba Sports. Sisi kila tukitaka kucheza pira letu, leo tukucheza lile pira la hatari hatari sana. Leo tulipiga pira kwikwi.
Kwikwi.
Leo pira kwikwi.
Ile kwikwi kwi.
Awali leo wala hafanyi kitu chochote, hawaamini kilichotokea humo ndani kaka. Mkono. Nani asokula mkono? Waulize Mtibwa kala mkono, nyie hamjala mkono, waulize kakangu.
Ni pasi ile ambayo imegongwa leo mingapi?
Pasi hazikuwa nyingi kivile, leo zilikuwa pasi milioni 20 tu kakangu.
Milioni 20.
Pasi milioni 20 safi kabisa, zina papala aina yote. Tumeenjoy, tumefurahi kama mnavyoona. Simba itaendelea kuwa timu bora Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, ndio kama hivi mlivyoona leo. Tumefurahi, Afrika nzima leo imefurahi. Wao wanafanya masiala, Warusi wale na Ukraine wamesitisha vita kwa ajili ya kuangalia pira la Simba Sports kakangu.
Jenerali Phiri leo amefunga, lakini baadhi ya mashabiki wa timu pinzani wanasema Jenerali Phiri amekuwa afungi kwenye mechi kubwa, anafunga kwenye mechi za kawaida.
Unaangalia mechi kubwa, mechi kubwa ipi? Sisi mechi kubwa zile ambazo tunazo za makundi makundi zile na majiant wenzetu ndio mechi kubwa. Hizi za hapa ni mechi za kawaida. Phiri hawezi akajitutumua kivile. Phiri anajitutumua kama labda tunacheza na Manchester City sio na Liverpool ndio anaweza akajitutumua. Ajitutumua kwa timu hizi ambazo zikitufunga sisi zinaenda kula biliani, haziamini kilichotokea. Hapana, huyo sio Phiri ambaye anakukuruka kukuruka. Phiri anacheza kwa discipline, Phiri anacheza mpira wa malengo na ndio huu tunauona. Phiri anakufunga anavyotaka yeye, huu ni mfunge, huu ni simfunge. Ndio Moses Phiri, waji na mkombozi wa Simba Sports kakangu.
Mashabiki wengi mmeonekana baada ya kupoteza mechi mmekuwa mkimzungumza Matola. Leo mmepata matokeo, hatuoni Suleiman Matola akizungumzwa.
Nitake lazi kwanza. Nitake lazi. Matola kosa lake kwangu mimi nini?
Nimesema baadhi ya mashabiki,
Au kila mtu na mtazamo wake, siwezi kuwaingilia wao. Ujue mapenzi ya mpira, yani mpira jinsi unavyokuwa mwilini, hata mapenzi ya mtu na mtu hayana nafuu vile. Mpira unauma sana. Kwa hiyo mimi siwalaumu, isipokuwa nachotaka tu kuambia huu ni mchezo wa mpira. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuluhu. Hii timu yetu tuendelee kuipa dua, tuendelee kuipa nguvu sana. Mwana Simba yote anafarijika kwa timu jinsi mpira unavyotembea. Magoli yenyewe unayaona, magoli laini, kama maini vile unaweza ukala hata mtoto mchanga ambaye hana meno anakula. Mpira safi kabisa tu kakangu. Kwa nachoomba tu wana Simba, dua kila kitu, tushikamane na timu yetu, tushikamane na viongozi wetu, tushikamane na benchi la ufundi. Hii ndio Simba yetu. Ukishakuwa Simba wewe Simba. Slogan yetu ya Simba katika 100% zile, 25% ndio wanawini, 75% wanafeli. Bila kumsahau Mwenyezi Mungu, tuweke sana Mungu mbele. Hii ndio Simba Blaza. Tutafika mbali sana. Hakuna timu yote Afrika Mashariki na Kati sisi inatusumbua. Na wenyewe wanajua, sio kwamba hawajui. Wamekula biliani kwa ajili ya kutufunga Simba kaka.
lakini mmekuwa mpati matokeo kwa wapinzani wenu, watani wenu.
Wapinzani wapi?
Watani wenu.
Sisi wapinzani wetu sema heli hali. Sema sio Orlando. Wale watani wetu kaka, sio tena wapinzani. Kwa hiyo wapinzani kushi naye babuji kaka.
Asante sana.